Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihim wa sahbihim ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, kwa jina naitwa Muhammad Ismail Ngaweje, ni shekhe wa kata ya Chamazi. Leo nina jambo muhimu, ni jambo la Kiislamu lakini pia ni jambo la kijamii. Nimependa niwafikishieni ili ikiwezekana kwa pamoja tushirikiane na tuweze kulifikisha kule linakokusudiwa. Ndugu zangu, maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kusema, khairu nnasi anfa'uhum linnasi, mbora wa watu ni yule alikuwa mbora kwa mwenzi wake. Hivyo basi, BAKWATA kata ya Chamazi tumeazimia kumiliki ardhi ama kumiliki eneo litakalokuja kujengwa hospitali ya Kiislamu, kituo cha afya cha Kiislamu chenye kufuata maadili ya Kiislamu. Tukisema maadili ni sehemu moja kwamba mfano mwanamama yeye huduma yake ahudumiwe na mwanamama mwenziwe, lakini pia baba na yeye vile vile katika kuhudumiwa ahudumiwe na baba mwenziwe. Hili ndio lengo na ndio sehemu mojawapo ya kusema kupata kituo cha afya chenye kuendesha ama chenye kuendeshwa kwa utaratibu wa maadili ya Kiislamu. Ardhi hii imepatikanwa na zipo ekari 3. Thamani ya ekari 3 zile ni milioni 80 za Kitanzania. Milioni 80 za Kitanzania. Walillahi alhamdu, tumeanza harakati kwa kumshirikisha mbunge wetu wa jimbo la Mbagala Mheshimiwa Abdallah Chaulembo, na yeye ndo alikuwa wa mwanzo kuufungua mfuko huu maalum kwa ajili ya kuchangia milioni 80 ya kupata ardhi inayokuja kujengwa hospitali ya Kiislamu, hospitali ya maadili. Lakini vile vile hatukusudii kwamba hospitali hii ama kituo cha afya hiki kitawahudumia Waislamu pekee, la, bali ni jamii nzima, awe Muislamu asiwe Muislamu, lakini tu tutazingatia utu, tutazingatia utukufu wa mwanadamu. Ikiwezekana basi kila mmoja apate huduma kwa namna Uislamu unapendelea. Tunajua kweli ni elimu, lakini sasa ikibidi, ikishindikana, ndipo mwanamke awezekana akahudumiwa na mwanamume. Lakini vision yetu, mapendekezo yetu katika nchi yetu, kwenye mkoa wetu, kwenye kata yetu, tupate kituo cha afya ambacho kitatumika katika utaratibu wa Uislamu wa maadili yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 28, Surat Al-Qasas, ametukumbusha baada audhu billah, bismillahir rahmanir rahim, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasad inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya anatukumbusha kwamba wabtaghi, tafuta wewe mwanadamu. Yawezekana una mali, una macho mawili, una mikono miwili, una miguu miwili, una masikio mawili, vyote hivyo vinafanya kazi. Basi tafuta kupitia vitu hivyo maisha mazuri, maisha bora ya kwenda kuishi kule akhera.
Wala tansa nasibaka minad dunia, lakini usisahau nafsi yako na maisha ya duniani. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama ambavyo Mwenyezi Mungu amekufanyia wema wewe. Ndugu zangu, tunawaomba, tumekuja mbele yenu, lengo na madhumuni kuwaambia hili, kuwahamasisha hili, tufanye kwa ajili ya akhira yetu. Tulifanye jambo hili kwa ajili ya kutanguliza sadaka zetu jalia, kwa ajili ya maisha bora na salama huko tuendako. Tunadaiwa milioni 80 na mkataba tuliokabidhiwa na wahusika wa eneo, kampuni ile ya eneo, ni ndani ya miezi 7 tuwe tumelipa milioni 80 kwa ajili ya kumiliki ardhi ile ambayo itakuja kujengwa kituo cha afya chenye maadili ya Kiislamu. Ni kuombeni Waislamu kwa wito huu. Kituo kile sio cha BAKWATA pekee, bali kituo kile ni cha jamii nzima. Tusiangalie akida zetu, tusiangalie madhehebu yetu. Kinachotakiwa ni kuangalia tunafanya kwa ajili ya nini. Hatufanyi haya kwa ajili ya mtu fulani, bali tunafanya haya kwa ajili ya nafsi zetu, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Umeguswa katika hili, tunakuomba uchangie kupata ardhi ambayo itakuja kujengwa kituo cha afya ama hospitali ya maadili ya Kiislamu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini hususan katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini katika kata yetu ya Chamazi. Tuna malengo mazuri na makubwa tu kwa ajili ya Waislamu, lakini pia kwa ajili ya jamii nzima ya Kiislamu. Namshukuru sana ama tunamshukuru sana kiongozi wetu, kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umar. Hata yeye kwenye vision yake hupenda sana kulizungumzia jambo hili. Tunakwama wapi Waislamu? Tunafeli wapi Waislamu? Kwa hiyo tunakuombeni kwa jambo hili, tushirikiane umma wa Kiislamu kwa ajili ya kutekeleza sadaka zetu, michango yetu, fikra zetu, nguvu zetu kwenye kufanikisha jambo hili, kwa sababu ni jambo lenye ubora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khairun nasi anfa'uhum linnas, utatoa. Ukitoa kuna mtu atafaidika, likijengwa jengo pale atapata huduma nzuri, basi hukosi wewe tena faida hii ukiwa hai, lakini pia hata ukiwa umeondoka katika ulimwengu huu bado utaendelea kupata faida. Nikuombeni sana Waislamu, tushiriki katika baraka hii, tushiriki katika neema hii, tushiriki katika kheri hii kwa ajili tu ya kufanya yote haya ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwekeza akhira yetu ili kesho tutakapoondoka tukayakute mazuri yetu, tukayakute mema yetu, nasi tupate kufaidika katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe wangu mkubwa ni huu, ndugu zangu Waislamu, naomba muupokee, lakini pia tunapendekeza mawazo yenu na fikra zenu. Lakini mwisho kabisa tunawakaribisheni katika ofisi zetu BAKWATA kata ya Chamazi. Ukifika rangi tatu utapanda gari na ukwenda Mbagala, inakwenda Mbande. Ukienda na gari hiyo utashuka katika kituo cha Chamazi Magengeni. Ukishuka Chamazi Magengeni, ulizia msikiti mkubwa, ama la ulizia Masjidul Qadiria, utaelekezwa. Ukifika hapo ndipo hapo hapo kwenye ofisi zetu za BAKWATA kata. Ni vizuri ukatufikia, lakini pia tukakuchukua ukafika sehemu husika, ukaliona eneo, na wewe nao ukatoa fikira zako, lakini pia ukatoa mawazo yako, mchango wako kwa ajili ya kuifanikisha kheri hii. Tufanyeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tutaulizwa. Mimi na wewe lazima tuulizwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulifanya nini kwa ajili ya akhira yetu, lakini ulifanya nini kwa ajili ya dini yako? Tupambaneni kwa pamoja bila kujali akida, bila kujali madhehebu. Halitutusaidia hilo, bali tusafiri kwenye chombo kimoja kwa ajili ya kufanikisha harakati hizi za Uislamu na jamii kwa ujumla wake. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mawasiliano 0717 28 88 81, 0717 28 88 81. Inshallah khair.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Hii ni Mtoro TV.